Naam, mtazamaji wa Baraka Ngemba Digital, tuko live katika eneo la tukio hapa jijini Dar es Salaam katika eneo la Mzinga, njia hii ya kuelekea Mbagala ama kuelekea kusini mwa Tanzania, maarufu kama Kilwa Road, ambapo hii leo imetokea ajali ya kutisha sana baina ya lori ambalo unaliona hapo katika runinga yako pamoja na bajaji ambayo inaonekana ikiwa imepondwa pondwa hivi leo. Bajaji hiyo mtazamaji, ilikuwa na wasafiri wanne jumla. Mama mjamzito, mwanamke mwingine msaidizi wa huyo mjamzito na mwanaume wakiwa wamekaa siti ya nyuma kwenye bajaji na dereva alikuwa akiongoza bajaji hiyo. Sasa ajali ilitokeaje? Kulikuwa na lori ambalo limebeba simenti ambalo mnaliona hapo katika runinga yenu, lilipata hitilafu katika mlima wa Mzinga. Lori lile likawa linavutwa sasa kuelekea juu ili kuondolewa pale katika eneo la mlima huu wa Mzinga, lakini kwa bahati mbaya, ama ndo tunasema kwamba ajali haina kinga ama yoyote unaweza ukayazungumza, lori likawa limeizidi uwezo gari iliyokuwa inaivuta la mbele yake na kuanza kurudi nyuma. Nyuma ya lori lenyewe hasa kulikuwa na bajaji ambazo zilikuwa zimepanga kama foleni. Sasa maana kufuatia mkasa huo kulikuwa na foleni ya muda hapo. Sasa bajaji ndio ikaanza kutangulia kwenye nyuma ya lori na maskini ikawa imeisukuma bajaji hiyo na kuelekea kwenda kuibana katika msingi ambao unauona hapo pembezoni mwa barabara. Kwa hivyo ni mkasa wa kutisha sana wa ajali hii. Ukitazama mama mjamzito alikuwa akielekea bila shaka ni hospitali safari, lakini akawa amekandamizwa pale na kiumbe kilichoko ndani ya tumbo lake bila shaka kimepotea. Kwa hivyo vifo katika ajali hii vilivyothibitishwa hapa ni vifo vya watu watatu jumla, wanawake wawili, mwanaume mmoja. Hali kama unavyoiona, wananchi wakimiminika, mawasiliano ya barabara haya kwa muda huu yakiwa yamekatishwa, hakuna gari inayokwenda mjini na hakuna gari ambayo inaingia kuelekea maeneo ya Kisemvule na kwengineko, Kongowe na maeneo mengineo ya miji hii miwili. Kwa hivyo kama unavyoona wananchi wakitaharuki, wasijue cha kufanya, lakini tayari hadi tunavyozungumza maiti zimesafirishwa ama zimeondolewa hapa katika eneo la tukio na kuelekea hospitali moja kwa moja. Hii ni hali ambayo inagusa maisha ya kila mtu hapa ambaye anakuja kujionea hili tukio ambalo limetokea hivi punde. Na kimsingi hasa eneo hili la Mzinga linatajwa mara kwa mara kwamba zinatokea ajali za mara kwa mara. Aidha hapa katikati ya kilima, mwishoni pale chini na kwengineko, lakini katika eneo hili la Mzinga kuna ajali za mara kwa mara zinatokea. Sasa mimi na wewe hatujui, lakini kwa haraka haraka wanakwambia pia wembamba wa barabara hii pia ni changamoto sana. Barabara ina mashimo, barabara nyembamba sana, wakati mwingine daraja la mto Mzinga lenyewe limebana sana. Sasa ajali hizi tunakuwa tukizishuhudia mara kwa mara, boda boda, bajaji, gari kama hivi. Kwa hivyo mkasa wa ajali baina ya lori na hii bajaji ambayo imekandamizwa na kupoteza maisha ya mama mjamzito, mama mwingine na mwanaume mmoja. Mkasa pia umechukuliwa kwa hisia tofauti na Watanzania wengi. Lakini la muhimu hasa, Baraka Ngemba Digital inasema inawaombea familia zilizopatwa na mkasa huu. Mwenyezi Mungu awatie nguvu zaidi kwa sababu hakuna ijuaye kesho. Kifo pia huja bila ya taarifa na mengi mengineo. Kutoka hapa sehemu ya tukio, mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu. Endelea kusubscribe, kushare na kulike ili uweze kupokea matukio mengi ya live ya moja kwa moja kutoka hapa Baraka Ngemba Digital. Na mengi yatakuja mtazamaji wetu, tuna taarifa kem kem. Asante sana. Pia nyuma ya kamera alikuwa Butterfly. Asante, siku njema.